Mimi nitume. Ningali tumboni mwa mama yangu, ili uwe mtume. Ni mtume nani? Unitume mimi, ni mtume nani? Unitume mimi, nitume.
Tano, tunaomba tuseme utaratibu wa ufunguzi wa mkutano wetu pamoja yake kwa kutufungulia
Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 45. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana.
Siku ya leo umetufikisha hapa salama. Tunakuomba utushushie Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika mkutano huu, katika semina hii, ili yale ambayo atakayozungumziwa yaweze kuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa ajili ya faida ya kibinadamu ambaye ni kiumbe dhaifu, aweze kuondokana na mahangaiko yake ya kiafya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
kula Dar es Salaam. Tunamshukuru yeye kwa kupata nafasi kuwa nasi leo. Tutakuwa naye kwa muda wote wa kikao chetu pamoja na adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo siku nzima yote tutakuwa naye. Naomba tumtie moyo, tumkaribishe kwa nguvu zetu zote kwa kumpigia makofi matatu. Naomba turudie, tumeharibu. Asante. Baada ya hapo basi, kwa heshima nazo.
Ni kwa maneno ama kwa kugusa ama hata akiwa mbali, hata akiwa mbali. Tunakumbuka kwenye maandiko matakatifu yule binti Yairo alipokuwa mgonjwa, na wakati Kristo anakwenda, maana ameombwa, anapokwenda njiani, kwanza kuna huyu mama ambaye kwa miaka 12 amekuwa na mahangaiko kwamba Yesu yeye anatembea tu, lakini kigusa pindo la vazi lake mimi nitapona. Alifanya hivyo na akapona yule mama, akapona. Yeye yuko kwenye safari, lakini ni wazi kwa sababu yeye ni Mungu, alijua kwamba kuna mtu alimgusa, yeye alijua, lakini aliona imani kubwa aliyokuwa na huyu mama. Sasa njiani huko anakwenda kwa yule huyu binti ambaye ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Sasa lakini anaambiwa kwamba anafariki, anaambiwa kwamba kwa nini kumsumbua?
Kristo anakwenda na anakuta watu upo kwa namna nyingi. Kuna pale ambapo anaweza kaponya mtu hata hajafanya nini, hata hajafika hapo. Kuna pale kwa kugusa, kuna pale kwa maneno, vyote hivyo Kristo anaweza akafanya. Kwa hiyo unaona ule uwezo wake alionao Kristo. Sasa sisi binadamu tuna mahangaiko hayo ya kiafya, ndugu zangu wapendwa. Mahangaiko ya kiafya hasa magonjwa. Magonjwa yanafanya watu wanafanya nini? Watu wanafanya hata mahangaiko makubwa. Mnakumbuka wakati ule kikombe cha babu? Kile kikombe cha babu, mnakumbuka enzi hizo? Watu wameenda mahospitalini, wamechukua wagonjwa wao ambao walikuwa wamewekewa drips, wanawatoa kule, wanapakia kwenye magari, wanapeleka huko kwenye kikombe cha babu. Watu wengi wamefia njiani huko. Ona mahangaiko ya binadamu katika magonjwa, kwamba yeye mwenyewe anateseka na pia mtu anakuwa na mahangaiko. Sasa katika hali hiyo ya mahangaiko, kwa kweli binadamu hawi na amani, hawi na furaha. Binadamu anapenda muda wote awe huru, asiwe na kitu cha kumsumbua, hasa magonjwa. Tunaposikia kuna mhubiri fulani huko, watu wengi wanamiminika huko, wanaenda kwa mhubiri fulani, na ukija kuangalia wengi wanaomiminika huko wana machangamoto fulani fulani, hasa mengine za wagonjwa, za magonjwa. Maana mtu anataka aondokane na shida hiyo. Kumbe magonjwa yanasumbua sana kwa kweli, yanatusumbua sana, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba watu wasiteseke kwa sababu ya magonjwa. Na yule ambaye hana uwezo wa kufanya nini, kuna watu ambao wana shida ambao wanawezekana wakasaidiwa kwa bima ya namna hii. Kwa bima namna hii ikasaidia watu wale wa kawaida. Kwa sababu mtu usipokuwa na bima ukiugua huduma, kwa sababu nina bima. Kwa hiyo bima, sisi tumeanza miaka karibuni tu mambo ya bima. Bila bima nilikuwa Austria huko miaka hiyo 2006 huko na nini, na sisi mambo ya bima hatuna. Walikuwa nashangaa, mnawezaje kuishi bila bima? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Wao wana uwezo, fedha na, lakini bima kwao yani ni muhimu mno, ni muhimu sana. Sasa sisi ambao hali ya kawaida ni hivi, tunajikuta kwamba hata hatuna. Ukiugua utaenda wapi? Utaenda wapi? Huna bima. Matokeo yake ni ile ambapo unakuta mtu anazidiwa na ugonjwa kwa sababu hana fedha ya kwenda kujitibu, anaendelea kubakia na hangaika huko. Sasa kutana na watu wengine anamwambia tu mizizi mizizi, wala tena mizizi yenyewe inamharibia hata afya. Wakilishi sasa huko maparokiani, kwa kweli ni vema mkaendelea kupiga debe, mkaendelea kuwahimiza watu wakatambua umuhimu wa bima. Bima ni muhimu sana, kuna bima ya afya, kuna bima ya maisha, hilo ninayo. Lakini kwa kweli bima ya afya ni muhimu sana ndugu zangu. Si muda wote mtu unajikuta kwa huku kuna fedha. Unaweza kaugua huna fedha, lakini ukaenda kutibiwa kwa sababu una bima. Kwa hiyo tuwaelimishe watu, na pia tusikatishwe tamaa, tusikatishwe tamaa. Tukumbuke kwamba yako makampuni mbalimbali ya bima, tukumbuke hiyo, yako mengi tu ya bima huko na katika na kiasi fulani kama biashara. Na pia kila mtu ambaye ana ndani yake mwenye bima yake, kila mtu, kila kampuni ingependa kupata nini? Ingependa kupata wafuasi wengi, hiyo ni wazi, ingependa. Kwa hiyo hata wakati mwingine wanaweza kutumia hata maneno kuponda, kuponda za wengine huko. Hii ni kawaida, si ni nini, mambo ya biashara ndivyo yalivyo. Kwa hiyo inaweza katokea maneno dhidi ya bima yetu hii, maneno ambayo hayana maana yoyote. Hayana maana yoyote. Tujue kwamba upinzani huko, kwa sababu swala la biashara, hii ni wazi katika ulimwengu wa biashara, Ushindani upo, na mtu atahakikisha kwamba yeye katika biashara yeye anazidi kufanya nini, anazidi kwenda juu, wengine wana nani, wengine wanaporomoka. Zamani sisi ambao tumezaliwa kwenye nani, kwenye kahawa, yani bibi yako na hii kahawa ile, yani miaka 70 kahawa ilikuwa na bei nzuri na watu walitajirika sana kutokana na kahawa. Baada ya kuuliza ile dawa zilitoka nchi gani huko, ili biashara yao huko iendelee kushamiri, sisi za kwetu zikaisha. Hii ndio nini? Ndio ushindani wa kibiashara, na hata mtu mwingine angependa mwingine anguke ili yeye afanye nini, ili yeye anyanyuke. Kwa hiyo naomba tusikatishwe tamaa wapendwa. Maneno maneno yanaweza kawepo hapa na pale, usikate tamaa. Usikate tamaa. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuhimiza watu wajiunge na bima hii. Nia ni kumuokoa mtu. Nia ni kumuokoa mtu katika mahangaiko. Nasema tena, ukiugua huna fedha na huna bima, kwa kweli kinachofuatia labda ni kifo. Kwa hiyo tujaribu kuwaonyesha watu umuhimu huo wa bima, kwamba anaweza kaugua hana hata senti, lakini anakwenda anapata matibabu, tofauti na yule ambaye anaugua hana bima, hana senti, basi anabaki ndani. Na ninaombeni sana tuendelee kuchapa kazi, tusikate tamaa. Maneno maneno ya huko huko yasikukatishe tamaa. Wewe endelea kusonga mbele, piga debe, pata watu wengi waendelee kujiunga na bima hii, na ndio furaha yetu, ndio faraja yetu kuona bima hii inapata watu wengi. Watu waelimishwe na wajiunge na wapate kusaidika katika maisha yao.